Na mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Yale ambayo yalikuwa yakitarajiwa kuelekea Champions League 2024, Simba dhidi ya Al Ahly. Maandalizi yanaanza hivi sasa. Leo tunavyozungumza ni mwezi wa tatu tarehe 19, Simba Sports Club wanaondoka hapa katika mji uliozoeleka, mji wenye mambo mengi, mji ambao unapirika pirika na purukushani nyingi, mji wa Dar es Salaam. Wanaelekea katika visiwa vya Karafuu, wanaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club watacheza dhidi ya Al Ahly tarehe 29 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hilo ndio basi la wekundu wa Msimbazi ambalo limewasili hapa katika port ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuondoka mjini Dar es Salaam na kuelekea katika visiwa vya Zanzibar. Huko wanakwenda kutuliza akili, wanakwenda kutuliza mwili, wanakwenda kujiandaa vikali. Hii ni safari ya nne kwa Simba kuingia katika hatua ya robo finali katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club amefanya hivyo dhidi ya Kaizer Chiefs. Simba Sports Club amefanya hivyo dhidi ya TP Englebert Mazembe, na Simba Sports Club mnyama amefanya hivyo dhidi ya Wydad Casablanca. Tayari ana Champions League tatu, ana shirikisho moja ambayo amecheza dhidi ya Orlando Pirates, na hao ndio Simba Sports Club ambao msimu huu wa nne wanacheza hatua ya robo finali dhidi ya Al Ahly. Katika hatua ya makundi wamemtoa Wydad Casablanca, anamtafuta Al Ahly. Huyu anayeshuka na kanzu ni Abdelhak Benchikha, mwalimu huyo akiwa na msaidizi wake kama ambavyo naona benchi la ufundi lote, Daniel Cadena akishuka taratibu, Hamis huyo physiotherapist wa Simba Sports Club, baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba ambao wakishuka, kit manager naye pia akifanya hivyo, anaanza kushuka pia naye kocha Suleiman Matola taratibu akishuka ndani ya gari. Huyu ni daktari wa klabu ya Simba naye akiteremka. Huyu anayeshuka ni kocha wa magolikipa, kocha ambaye anasaidizana na Daniel Cadena, na huyo pia ni mwalimu ambaye anahusika masuala ya tiba. Na nikwambie tu kikosi kizima cha wekundu wa Msimbazi Simba inasadikika kwamba kitaondoka. Kwa wale ambao watabaki, tutaendelea kujuzana kupitia Simba Fans TV. Hapa ndio mahala salama ambapo unapata updates mbalimbali kutoka kwa klabu yako nambari 1 Afrika Mashariki na Kati, klabu namba 8, namba 7 kwa ubora kumradhi barani Afrika. Tunazungumzia Simba Sports Club ambayo inaitafuta pia resi ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali, lakini pia inatafuta resi ya ligi ya NBC hapa nyumbani. Nikukumbushe pia wapo katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa sasa wana medali moja ya shaba ambayo walipata katika mshindo wa pili wa michuano ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Baada ya pale wanarejea tena Zanzibar baada ya Januari 13 ambayo ilipigwa fainali dhidi ya Mlandege katika visiwa vile vya Zanzibar. Sasa Simba Sports Club wanarejea tena
Hapo elezea tukio la hapo hapo mabegi nini.
katika visiwa vya Zanzibar. Na hivi sasa baadhi ya mizigo ikichukuliwa kuelekezwa katika boti ambayo inahusika kwa namna moja ama nyingine kuwasafirisha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika visiwa hivyo vya Unguja. Huyo ni Ali Salim, mlinda lango wa klabu ya Simba, akichukua mzigo wake taratibu kweli kweli. Ali Salim, lakini pia mizigo yote ambayo imehusika katika safari hii basi hapana budi kuweza kuchukuliwa ili waweze kuwa safari moja. Bila mizigo basi hakuna safari. Safari ni mizigo. Humo kuna vitu mbalimbali kama vifaa vya michezo ambavyo vitatumika katika mazoezi. Na tukianza kutazama kwa mbali, tunaweza kuona wachezaji wanajiandaa kushuka kwa ajili ya kuweza kuelekea katika boti ambayo itatumika kuwasafirisha Simba Sports Club. Ni takriban dakika 90 safari ya kutoka hapa mjini Dar es Salaam kuelekea katika visiwa vya Zanzibar, safari ambayo itachukua muda wa takriban lisali moja na nusu ama dakika 90. Simba Sports Club mchezo wa mwisho wametoka kushinda kwa goli 2-0 dhidi ya Mashujaa. Wanazisaka alama nyingine katika NBC Premier League. Kwa mbali nimemwona Hussein Abel akipita nyuma ya basi. Kwa mbali nimemwona mlinda lango nambari 3 wa klabu ya Simba Hussein Abel, na pengine inaweza kuwa si baadhi ya wachezaji ambao wapo katika basi hili na ndio maana hawakuonekana katika msafara huu. Shomari Salum Kapombe akifanya taratibu za namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kutoka nje. Anayeshuka sasa ni Fabrice Luamba Ngoma, jezi nambari 6 mgongoni, lakini pia kiungo pamoja na Fred Michael Kublani, huyo hapo teka ya magoli akiteremka taratibu. Namuona pia meneja wa klabu ya Simba ambaye anashuka Mkenya huyo. Namuona hapo ni Pa Omar Jobe, Omi funga funga, akiteremka hapo akiungana na baadhi wenzake ambao wameshatangulia katika boti, na hivi sasa tunaendelea kuwasubiri wachezaji wengine. Huyo ni Wajina Hamis Abdallah.
Na huyo ni Abdalla Hamisi.
Hamis Abdallah akiteremka taratibu kwa madoido kweli kweli,
Mshike mic unisaidie. Ongezea sauti.
wakishuka hapo Simba Sports Club. Na Simba Sports Club watakutana na Al Ahly wakiwa nyumbani kisheria na kikanuni katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Baada ya hapo atafunga safari kuelekea katika mji wa Cairo nchini Misri kwa ajili ya kucheza mchezo wa marudiano. Kiukweli kitaumana, Simba anahitaji kwenda hatua ya nusu fainali na Al Ahly wanahitaji kwenda hatua ya nusu fainali. Nikukumbushe, Al Ahly ndio mabingwa watetezi wa michuano hii. Wile Esomba Onana yuko very smart, amevaa vizuri kweli kweli. Babacar Sarr akiteremka akichukua mzigo wake ama begi lake taratibu. Huyo ni Aubin Kramo, fundi wa mali huyu ambaye taratibu anaanza kurikava na kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Anayeshuka ni AYOUB Lakred, mlinda lango huyu. Huyo ni Sheikh Fondo Malone, Edwin Balua taratibu, Israel Patrick Mwenda,
Huyo ni Ladaki Chasambi.
Ladaki Chasambi Juma. Hao ndio wachezaji wa Simba Sports Club. Huyo ni Hussein Kazi. Kazi ipo hapo. Simone hivyo wa moto kweli kweli, anachapa kweli kweli. Mchezaji ambaye aliaminiwa hasa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo ilifanyika kule visiwani Zanzibar, na kule ndipo jina lake liliposhine, ndipo jina lake lilipong'aa. Hussein Kazi huyu anayeshuka sasa, mtoto wa Zanzibar anarudi kwao. Saleh Karabaka, Mzanzibari huyo, anarudi nyumbani. Alifanyiwa usajili katika kipindi kile cha michuano ya Mapinduzi na alicheza timu yake ya zamani akaipachika goli, alifunga. Leo anarudi nyumbani, leo anarejea nyumbani, mtoto anarudi nyumbani. Saleh Ali Karabaka, taratibu kwa madoido kweli kweli. Anashuka sasa, tuone ataondoka nalo ama la. Yes, Ali Salim amelimalizia begi na kuwatuaminisha kuwa msafara wa watu wote waliopo katika basi hili umetamatika. Yuwapi Chama? Yuwapi Saido Ntibazonkiza? Ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Pengine tutakutana juu juu huko katika visiwa vya Karafuu katika mkoa wa mjini Magharibi, ama ni mkoa gani ambao watakwenda Simba Sports Club. E bana, hili ndio basi la Simba ambalo unaliona hapa wakifika katika bandari salama ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea katika visiwa vya Karafuu. Na hapa ndipo ambapo wanaondoka Simba kuelekea kule mjini Zanzibar kwa ajili ya michuano mikubwa ya barani Afrika. Simba Sports Club ataanza dhidi ya National Al Ahly. Simba anakwenda kujifua vikali katika visiwa vya Zanzibar, atarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kumenyana vikali dhidi ya Al Ahly. Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Mwenzangu ni Shabiri Gito nyuma ya kamera. Kwa heri.